Hata hapa hapa inatosha. Hapa niko ndani ya Mji Mwema, ndani ya jiji la Mwanza. Kama unavyoona jiji linavyoonekana kwa mbali ni milima na mabonde, lakini ukizidi kupendeza. Hapa ni Mji Mwema. Usikose kusubscribe na kulike channel yetu ya Kanyasi TV, inakuonyesha kadri mji wa Mwanza unavyozidi kupendeza na hali yake ilivyo. Huu mji uko ndani ya jiji la Mwanza, lakini ni juu ya kilima kirefu cha Mji Mwema. Biashara zikizidi kuendelea kama kawaida ndani ya jiji hili.
Halo, mwiliwe mlimo? Namaki? Ate tulimo tuje naona ihoma niyo yambanye. Yarabadilisha bambi kweli yani. Naona kidogo musi niho numii dozi kamili. Konde shigali tuoganira baadaye. Haya.
Mji Mwema, Mji Mwema. Da, Mwanza kutamu kaka, Mwanza kutamu, Mwanza kutamu, Mwanza kuchere.
Mwanza kunogile.
Kwa kilugha chenu mnasemaje yani?
Mwanza aladyoshe.
Mwanza aladiloshe, alatioshe.
Aladyoshe. Aladyoshe.
Hicho ni kiha. Kwa kilugha chetu tunasema Mwanza iko ndere.
Mwanza ikondele.
Hapa ni ndani ya Mji Mwema. Kaka, bado tuko Mji Mwema hapa?
Hapa tushaingia Kilima Hewa.
Hapa sasa tumefika maeneo ya Kilima Hewa. Yaani kwa haraka haraka tunasema Kilima Hewa. Ni Kilima Hewa, ila Kilima Hewa. Subscribe Kanyasi TV uzidi kufuatilia na kuona vitu mbalimbali. Hapo tumetoka, pale tulipotoka wapi kaka?
Mji Mwema.
Tumetoka Mji Mwema, hapa sasa tuko Kilima Hewa, yani Kilima Hewa. Mwanza kutamu kweli kaka. Hii inaitwa VISIT IN MWANZA. Mwanza kuchere, Mwanza kuchere. Japokuwa Dar es Salaam ni mji, ila Mwanza sasa kuchere.
Mwanza ni kiboko.
Mwanza ni kiboko. Yaani hapa kwa watu wengine wanaweza kusema tuko Masaki hapa. Au tuko Masaki juu. Lakini sasa kumbe Mbezi, Kawe, kumbe tuko Mwanza hapa, Kilima Hewa.
Mbezi, Kawe.
Kwa sababu ya kuitwa Kilima Hewa, nasikia wazee walipofika hapa wakapunga upepo mzuri, wakasema hapa kilima cha hapa kina hewa, wakasema twende pale Kilima Hewa. Subscribe na kulike channel yetu uzidi kupata vitu mbalimbali. YouTube, Instagram, andika Kanyasi TV utufollow, unapata vitu mbalimbali katika channel yetu. Asanteni.